Na karibu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara, tukikuletea uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Jina langu ni Onesmo Milanzi, ungana nami mwanzo mpaka tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa ambapo waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Innocent Bashungwa amewasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2022-2023 ambapo amewataka wabunge kuidhinisha trilioni 8.7 kwa ajili ya matumizi ya ofisi hiyo. Tuungane naye Jacqueline Mdoe kwa taarifa zaidi.
Innocent Bashungwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mtaa TAMISEMI, akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo amempongeza Rais Samia kwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari na shule shikizi.
Naomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2 na mafungu 26 ya mikoa ikijumuisha halmashauri 184 kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kuwezesha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari na vituo shikizi.
Aidha, Bashungwa amesema kuwa Ofisi ya Rais ya TAMISEMI imeweka mikakati mbalimbali ambayo itasaidia katika mikopo kusimamiwa kwa ufanisi.
TAMISEMI itaendelea kusimamia na kuratibu maandiko ya miradi ya kimkakati kwa kushirikiana na timu ya kitaifa ambayo tumeiunda kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kuratibu maandiko ya miradi inayoweza kukopesheka kupitia programu ya ugharamiaji wa miradi mbadala. Timu hii imeundwa ili kutatua changamoto ya uandishi wa maandiko ya miradi kutoka katika halmashauri mbalimbali na hivyo kuzisababishia halmashauri kutokizi vigezo vilivyowekwa na serikali ili kupata fedha ya utekelezaji wa miradi hiyo. Naomba kutumia fursa hii kuzielekeza halmashauri ziibue miradi ili iweze kugharimiwa kupitia utaratibu wa ugharamiaji mbadala wa miradi ikijumuisha hati fungani za halmashauri.
Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na katibu wa Baraza la Ulamaa na msemaji wa Mufti Tanzania Sheikh Hassan Chizenga amesema kuwa msikiti uliojengwa na mfalme wa Morocco Mohammed wa Sita unatarajiwa kufanyiwa uzinduzi mdogo hapo kesho. Akay Mkumbata na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa Baraza la Ulamaa na msemaji wa Mufti wa Tanzania Sheikh Hassan Chizenga amesema kuwa msikiti uliojengwa na mfalme wa Morocco Mohammed wa Sita, ufunguzi mdogo utafanyika kesho na ufunguzi kamili wa msikiti huo utafanyika baadaye kwa kufunguliwa rasmi na mfalme mwenyewe mtukufu Mohammed wa Sita.
Ulikuwa ufunguliwe mapema miaka miwili iliyopita. Kuchelewa huku kumetokana na janga kubwa la korona lililoukumba ulimwengu na kila mmoja anatambua, ikawa safari haziwezekani wala mikusanyiko ya watu hairuhusiwi, na ufunguzi unahitaji hayo yote, janga ambalo lilitia ugumu kwa mfalme wa Morocco kuhudhuria nchini kwetu kuufungua msikiti huu. Kwa sababu hiyo hiyo na kwa sababu ya kurefuka kwa muda tangu msikiti kuisha na kwa sababu ya ombi letu sisi Waislamu nchini tukiongozwa na kiongozi wetu Dr. Al-Allama Sheikh Abubakar Zuberi, ombi letu ambalo lilifikishwa kwa Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, yeye binafsi akatufikishia ombi letu hilo kwa mfalme wa Morocco kwa kuomba kufanyike ufunguzi ili msikiti huu uanze kutumika. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akalifanya hilo na mfalme akatoa idhini ya jengo ambalo kalijenga sasa liweze kutumika, lakini kwa ufunguzi mdogo, kwa maana watu waweze kuutumia msikiti, lakini ufunguzi wenyewe rasmi utakuja kufanyika hapo mfalme mwenyewe Mohammed wa sita katika siku za usoni atakapotengeneza mazingira na mipango ikawa imekaa sawa sawa, ndipo mwenyewe atakuja kufanya ufunguzi rasmi wa heshima zote.
Kwa upande mwingine, Sheikh Hassan Chizenga amewataka Waislamu kujitokeza kwa wingi katika ufunguzi huo mdogo.
Kwa tamko hili, Mufti wa Tanzania anakualikeni Waislamu wote kuhudhuria ufunguzi huo utakaoanza saa 4 asubuhi katika msikiti huo uliopo Kinondoni Road jijini Dar es Salaam. Wote Waislamu mnakaribishwa katika ufunguzi huu.
Msikiti huo uliojengwa na mfalme wa Morocco unatazamiwa kuchukua idadi ya watu 6,000. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Namna Chuo Kikuu cha Ardhi kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Hasselt cha Ubelgiji kwa ufadhili wa serikali ya Ubelgiji wameanzisha kituo cha African Center for Sustainable City Studies kwa ajili ya masomo ya miji endelevu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Chuo Kikuu Ardhi kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Hasselt cha Ubelgiji kwa ufadhili wa serikali ya Ubelgiji kimeanzisha kituo cha African Center for Sustainable Cities Studies maalumu kwa ajili ya masomo ya miji endelevu kitakachotoa elimu ya utatuzi wa changamoto za upangaji miji na kusaidia uendelezaji wa miji bora inayoendana na dunia ya kisasa. Akizungumza katika uzinduzi huo, balozi wa Ubelgiji nchini Tanzania Peter Van Acker amesema kuwa kituo hicho kitakuwa chachu ya kutatua changamoto zinazokabili miji inayokuwa katika sekta mbalimbali, huku makamu wa Chuo Kikuu Ardhi Profesa Evarist Liwa amesema kuwa kituo hicho kitaleta matokeo chanya kwenye jamii.
Very important for a city like Dar es Salaam, there needs to be a knowledge on urbanization. People, they need to commute to their work, and you have to think how can they do that smartly. And that is a very important thing. You know, for example, yourself, you have Mwendokasi here. And that is one of the things which comes out of research and study, and this is the kind of topics that they are going to handle here. But it's not only about commuting, it's not only about transport, it's about water, it's about sanitation. Do all the people have decent sanitation? Do they have quality water? But it is also about housing. Do they have decent housing in which they can live? And it's also about preventing that heritage is being destroyed. So this is the whole topic of cultural heritage, which is also very important, because you have and you need to preserve your cultural heritage.
Kuwa na kitu kinaitwa outreach programs. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa wanaenda huko, wanaenda kukutana na wananchi, lakini kuna ambao watakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kujisomea, lakini vile vile tunawahusisha wadau wengine kama wanasema NGOs na private sector katika kufanya kazi za pamoja. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana nao kuendesha hiyo kozi au kwenda kwa wananchi kutatua tatizo lao, mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumewashirikisha wote, na napenda niseme kwamba sisi Ardhi University ndio lead university, lakini tumezishirikisha vyuo vingine kama partners, Nelson Mandela, African Institute of Science and Technology, lakini vile vile tumewahusisha na Mzumbe na Tengeru.
Kwa upande wake, mshiriki kutoka Chuo Kikuu cha Hasselt Profesa Robbie Cavers amesema kuwa wamechagua Tanzania kwa kuwa nchini Tanzania bado kuna changamoto katika ukuaji wa miji kama vile mpango wa miji.
We know that Tanzanian people are also very hardworking people, and the political system is quite stable. So we feel very home here in Tanzania.
Kituo hiki kitasaidia kutatua tatizo la mipango miji, makazi bora, maendeleo ya jamii, upatikanaji wa vyakula mijini, usafirishaji na masuala ya urithi.
Na waziri kivuli wa fedha na uchumi wa chama cha ACT Wazalendo Emmanuel Mvula amesema kuwa baada ya kuifanyia tathmini ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali wamebaini uwepo wa ubadhilifu wa fedha za serikali. Lilian Materu na taarifa zaidi.
Akiwasilisha matokeo ya tathmini ya uchambuzi wa ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali CAG Charles Kichere leo, Emmanuel Mvula amesema amebaini upotevu wa fedha za serikali na kueleza hoja 10 zenye ubadhirifu wa matrilioni ya fedha ya umma.
Wetu wa mwaka 2021 tulionyesha kuwa fedha za serikali ambazo zilitumika bila kufuata utaratibu kikatiba kwa kupita kwenye mfuko wa hazina zilikuwa ni shilingi trilioni 2.2, na katika mwaka huu wa 2021 kuna jumla ya matumizi ya shilingi trilioni 1.2 ambayo yalifanyiwa matumizi bila kupita kwenye mfuko mkuu wa hazina. Sasa kwa mujibu wa katiba, serikali inapokusanya fedha zake zinatakiwa ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 13 ya 135 ibara ndogo ya kwanza, ambayo inataka serikali kwanza fedha inayokusanya itunzwe kwenye mfuko mkuu kabla ya kutumika. Lakini tumeona katika ukaguzi wetu, katika uchambuzi wetu kwamba kuna fedha ambazo zimekuwa zikitumika nje kabla ya kuingizwa kwenye mfuko huu, na hii imekuwa trend. Katika kipindi, tutatoa takwimu za kipindi cha miaka 4 kuonyesha kwamba kumekuwa na tatizo hili kwa upande wa serikali. Kwa mfano, mwaka 2017 2018 fedha zilizotumika bila kupita kwenye mfuko mkuu zilikuwa ni bilioni 800. Wakati mwaka 18 19 fedha zilizotumika zilikuwa ni trilioni 1.7. Mwaka 19 20 kiasi kilichotumika bila kupitia kwenye mfuko mkuu kilikuwa ni trilioni 2.2, wakati mwaka huu uchambuzi unaonyesha tuna trilioni 1.2. Kiwango hiki kinaweza kikaonekana ni kidogo, lakini kwa maana ya ukifuata mtiririko wa miaka 4, lakini hili limekuwa tatizo sugu licha ya kupungua. Hivyo tunaitaka serikali ipitishe fedha zake katika mfuko mkuu wa serikali, na hivyo itasaidia kurekebisha makosa yanayojitokeza katika hesabu jumuishi kama tutakavyoona huko mbele. Na hivyo basi fedha ambazo kwa namna moja au nyingine, hasa fedha zinazotoka kwa wafadhili ambazo hazipiti, zinaenda moja kwa moja kwenye miradi, tunamuomba CAG atengeneze utaratibu wa kutambua fedha hizo na miradi hiyo ili baadaye ziweze kuingizwa kwenye ukaguzi na kukaguliwa wakati wa ukaguzi wa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe amesema kuwa ili kuondokana na changamoto za upotevu wa fedha za serikali, bunge linapaswa kuwa makini, huku pia akilitaka jeshi la polisi pamoja na usalama wa taifa kufanya kazi zao ipasavyo ili kupunguza au kuondoa upotevu wa fedha za umma.
Naamini kwamba kuna hatua ambazo zinaweza zikafanyika kuyapunguza haya. Huwezi kumaliza kabisa, haiwezekani. Popote pale duniani hakuna hicho kitu, huwezi kumaliza kabisa, lakini unaweza ukapunguza kiwango cha matumizi mabaya ya fedha za umma, na baadhi ya mapendekezo yameelezwa na Waziri Kivuli, Wakili Emmanuel Lazarus Mvula. Lakini kubwa kabisa ni kwamba ni muhimu kufahamu ule mzunguko wa uwajibikaji, wanaita accountability cycle. Unaanzia bungeni kwa wabunge kutunga sheria ya fedha ambayo inatoa mamlaka kwa TRA na serikali na taasisi zake kukusanya mapato. Baadhi ya mambo ambayo Waziri Kivuli ameeleza hapa, ukiyasikia tu unaona hapa ni wizi. Kwa mfano, miamala ya fedha ambayo imepelekwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda bandari ya Mwanza ambayo Haina kule Mwanza hawana bajeti wanazotaka hizo hela, huko Mwanza hawakuziomba, huku hakuna hiyo bajeti. Lakini toka mwaka 2015 mabilioni ya fedha yanatoka Dar yanapelekwa Mwanza. CAG hajatuambia kule Mwanza alikuwa anazipokea nani hizo fedha, kwa ajili ya nini? Na CAG katika hili anapaswa kusema hatua gani ambayo ameichukua, kwa sababu sheria inampa mamlaka ya kwenda moja kwa moja TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi na hatua ziweze kuchukuliwa. Au lile la Tanga ambalo limeelezwa hapa vizuri na Waziri Kivuli kwamba mmetoa zabuni kwa kampuni ile, kampuni kumbe tayari imeshaingia mkataba kwa ajili ya subcontract. Kampuni yenyewe haikutoa taarifa ya subcontract. Umelipa kampuni bilioni 104, yeye huku ile kazi kaifanya kwa bilioni 40, bilioni takriban 65 sijui zake, hajazifanyia kazi yoyote, hajazitolea jasho. Hiki hakihitaji tu CAG kuandika kwenye ripoti, alipaswa kuwa ameshawapa taarifa TAKUKURU.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Lilian Agasti Materu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naitwa George Daudi Mba, ni mfanya biashara ndogo ndogo wa siku nyingi hapa. Ni kwamba biashara inakuwa ngumu kwa sababu mafuta yamepanda. Kwa hiyo sisi tukiongea na wateja biashara imepanda hawatuelewi.
Maanake tunaweza tukashinda mpaka jioni tusitumbulie chochote, ukipata 200 ndio hiyo hiyo, biashara imekuwa ngumu.
Na bei za nyama ni shilingi 9,000. Kuna nyama fileti, kuna steki, kuna kuku, kuna samaki. Karibuni wateja.
Hivyo nadhani 9,000 bei ya nyama ni bei rafiki kwa wanunuaji wadogo wadogo.
Hiyo ni bei nzuri sana kaka. Sijui wao wanunuzi tunawakaribisha sana.
Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la TX hapa Kinondoni. Nikiripoti kutoka katika soko la TX Kinondoni, mimi ni Rajab Musa Ali, Mlimani TV.
Na unaendelea kuitazama Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa, ambapo polisi katika jimbo linalopigania kujitenga nchini Somalia la Somaliland wamewakamata wanahabari 12 waliokuwa wakiripoti kuhusu mzozo wa magereza katika mji mkuu wa jimbo hilo. Rehema Yaga na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Hayo yamejiri Jumatano hii, polisi wamewakamata waandishi wa habari akiwemo mwandishi wa Sauti ya Amerika walipokuwa wakiripoti kuhusu mzozo wa magereza katika mji mkuu wa jimbo Hargeisa. Mwanahabari wa VOA Sagal Mustafa Hassan aliachiliwa baada ya kuzuiliwa kwa muda mfupi, lakini wanahabari wengine waliobaki bado wanazuiliwa katika kituo kikuu cha polisi cha Hargeisa. Miongoni mwa wanahabari waliokamatwa ni mwandishi wa BBC Hassan Galait, mwandishi wa television jimboni humo MMTV Mohamed League na Ahmed Mohamed Yusuf wa kituo cha television Sab TV. Maafisa hawakusema kwa nini wanahabari hao walikamatwa, lakini wanahabari wenzao na ndugu wa wanahabari hao wameiambia VOA kwamba baadhi yao walikuwa wanatangaza moja kwa moja wakati wa kukamatwa kwao nje ya gereza, ambapo wafungwa wapatao 150 wafungwa wa uhalifu na ugaidi wanashikiliwa. Mshtakiwa wa shambulio la kufyatua risasi watu wengi kwenye kituo cha treni cha jijini New York amekamatwa Jumatano alasiri na kushtakiwa kwa kosa la ugaidi. Wakili wa wilaya ya Mashariki ya New York Brian Peace amewaambia waandishi wa habari. Frank James mwenye umri wa miaka 62 alikamatwa katika kitongoji cha mtaa wa Manhattan baada ya polisi kupewa kidokezo. Kulingana na gazeti la New York Times, mshtakiwa aliweka kizuizini bila tatizo. Inadaiwa kwamba James alitega bomu la moshi kwenye kituo hicho cha treni na kisha akawafyatulia risasi abiria wakati treni ilipokaribia kituo cha barabara ya 36 katika mtaa wa Brooklyn. Watu 10 walipigwa risasi, watano wakiripotiwa kujeruhiwa vikali, lakini hali yao haiko hatarini. Wote wanatarajiwa kunusurika. Sababu za shambulio hilo hazijulikani, lakini video zilizowekwa kwenye kurasa za mtandao wa kijamii za James zinaonyesha kwamba alikuwa mtu mwenye hasira kuhusu mambo mengi. Na Rais Joe Biden wa Marekani ameidhinisha kiasi cha dola bilioni 800 kama msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine. Msaada huo unajumuisha mifumo ya mizinga ya ardhini na helikopta kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa Ukraine, hasa upande wa mashariki dhidi ya mashambulio makali ya Urusi. Biden ametangaza msaada huo baada ya kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Volodymyr Zelensky na kueleza kwamba Marekani itaendelea kufanya kazi na washirika wake ili kusaidia Ukraine. Katika hatua nyingine, marais wa Poland, Lithuania, Latvia na Estonia wamekutana na Rais Zelensky mjini Kiev na kutoa wito wa msaada zaidi wa silaha, wakitaka pia Urusi kuwajibishwa. Kabla ya mkutano wao na Zelensky, marais hao wanne walitembelea maeneo ya Kiev ambako mamia ya raia wanadaiwa kuuawa baada ya miili kugunduliwa. Rehema Yaga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa ni wasaa wa habari za kimichezo, ambapo leo katika michezo, licha ya klabu ya Manchester City kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, kocha mkuu wa timu hiyo Pep Guardiola amesema kuwa timu yake ipo katika matatizo makubwa, hasa kuelekea katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la FA dhidi ya Liverpool kutokana na majeraha wengi waliowepo katika timu yake. Tuungane naye Halid Zumba kwa taarifa zaidi katika Dira ya Habari Kimichezo.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa kutamatika, kocha mkuu wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola, nikinukuu maneno yake, alisema kuwa hatuwezi kusahau tulicheza siku tatu zilizopita, tukasafiri kuja hapa, tuna majeraha mengi, sasa sijui nini kitatokea wiki zijazo. Hatuwezi kucheza muda wote na kufunga mabao 4 au 5, sisi ni binadamu, tumetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Liverpool, tuko kwenye matatizo makubwa. Pep alisema hayo baada ya kufanikiwa kupata sare ya bila kufungana dhidi ya Atletico Madrid katika mchezo wa pili wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Ulaya na Manchester City kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kwa jumla ya ushindi wa goli 1-0. Aidha, Guardiola hakufichua ukubwa wa majeraha, lakini alikuwa na wasiwasi na mechi ya Jumamosi ya nusu fainali ya kombe la FA dhidi ya Liverpool. Tukiendelea kusalia katika mashindano ya UEFA Champions League, tukielekea nchini Uingereza ambapo kocha mkuu wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp amesema kuwa anahitaji muda wa kujiandaa na mchezo wa nusu fainali wa ligi ya mabingwa dhidi ya Villarreal. Akizungumza na waandishi wa habari, Klopp amesema kuwa ameyaona matokeo ya mchezo wa Bayern Munich dhidi ya Villarreal na kusema kuwa ulikuwa mchezo wa kuvutia, huku akiwasifu Villarreal kwa kusema kuwa kumtoa Juventus na Bayern Munich kweli wamestahili kuingia nusu fainali, na kuongezea kwa kusema wanahitaji muda wa kujiandaa na kisha watakuwa tayari kwa mchezo huo. Michezo ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League inatarajiwa kupigwa Aprili 26 na Aprili 27, ambapo Aprili 26 Manchester City watawakaribisha Real Madrid, kisha Aprili 27 Liverpool watawakaribisha Villarreal. Mwisho wa Dira ya Michezo kwa siku ya leo. Mimi ni mwanamichezo wako Halid Zumba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, Dira ya Michezo kwa siku hii ya leo inatufikisha tamati mwa Dunia Duara. Nikukumbushe tu katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama Mlimani TV. Endelea kutufuatilia huko kwa habari mbalimbali zinazoruka kutoka hapa. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Onesimo Milanzi. Endelea kusalia na Mlimani TV.